Shalom shalom, habari tena ya leo wapendwa watazamaji ambao mnanifuatilia katika vipindi vyangu pendwa kabisa vya Nabii wa Ishara Tanzania. Ni mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania. Asanteni sana wote ambao mnapiga simu kwa wingi toka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kupata maelekezo ya Mungu, ufunuo na mambo ya kufanya ili kupata nguvu ya uponyaji halisi wa Mungu. Na Bwana wabariki sana wote ambao mmekuwa mkichangia huduma hii kwa kasi na kwa upendo kabisa, ili Mungu azidi kufanya mambo makubwa. Afahamu sana kwamba madhabahu hii ipo kwa ajili ya wito wa ukombozi wa maisha ya watu, ukombozi wa roho za watu, kwa maana kwamba watu kuokolewa, lakini pia kuonya watu dhidi ya upotofu. Hicho ndio nilichotumwa, kuonya watu dhidi ya upotofu, ukombozi wa maisha ya watu, ukombozi wa afya za watu na ukombozi wa roho za watu. Ndio wito wa kazi muhimu sana niliyotumwa. Kwa hiyo ninapokuja mbele kwa ajili ya kuelezea mambo kadhaa, uelewe kabisa niko ndani ya wito nilioitiwa. Kwa kifupi, nataka nizungumzie watu wawili ambao nimeulizwa swali muda sana. Haswa kuna bwana mmoja ambaye ameniuliza muda, anataka ajue kuhusu Eunice, kijana binti anaitwa Eunice aliyeko Rorya, ambaye yuko chini ya familia ya Kikatoliki, kwamba je, ametumwa na Mungu katika yale anayofanya ama anafanya kwa kupotosha watu. Na mwingine ni yule anayejiita Nabii Eliasa. Nitazungumzia haraka sana haya mawili. Kwanza nataka mjue ya kwamba chochote kinachokuja kinyume na maagizo ya Yesu ni upotofu, ni ushetani, hata kama kina matokeo chanya kwako. Narudia tena, maagizo, kitu chochote ambacho kinafanyika kinyume na maagizo aliyoagiza Yesu, huo ni upotofu wa kumpeleka mtu jehanamu, hata kama kuna matokeo chanya ndani ya maagizo hayo. Yaani, mtumishi wa Mungu wa kweli hapimwi kwa sababu ya miujiza tu na uponyaji. Sawa? Mtumishi wa Mungu anapimwa kutokana na mafundisho yake yanamlenga watu wamwamini Mungu kwa kupitia njia gani. Yaani hata kama mtu anaponya, hata kama mtu watu wanabarikiwa, lakini kama anachokifanya kinafanya watu waone kitu kingine tofauti na Mungu ama Yesu, ujue ni upotofu kama ushetani mwingine, kama uganga na kama vitu vingine. Sasa tuje kwa habari ya Eunice, yule mtoto wa miaka 3. Mimba yake imebebwa kwa muda wa miaka 3, yaani miezi 36. Kumbuka Biblia inazungumza katika Biblia kwamba Mungu atawajaribu watu ili awapime imani zao kama wanamjua Mungu, wanajua kutofautisha Mungu na shetani au la. Alizungumza kwa wana wa Israeli kwamba akitokea nabii akatabiri mambo ya kweli, lakini akasema ama akaelekeza watu kufanya jambo la kumwacha Mungu wa kweli na kufanya la Mungu tofauti, lakini anatabiri ukweli, mtu huyo mjue ametoka kwa shetani na kwamba Mungu ameamua kumruhusu ili awapime watu kama wanajua kutofautisha. I think you got it. Umeipata vizuri. Sasa Eunice kwanza ametokewa na mwanamke asiyejulikana anayemuita yeye Bikira Maria. Nataka niwaambie hivi, fundisho lolote la kumwabudu Bikira Maria ni ushetani. Yupo mwanamke ambaye yuko kuzimu ambaye hujigeuza mara nyingi na kujifanya Bikira Maria, ama anaweza hakajifanya mwanamke yoyote yule mtakatifu, ila utakachogundua kwamba huyu ni shetani, mafundisho yake yatakuwa yanapingana na ukweli. Nataka niwaambie hivi, Bikira Maria ambaye alimzaa Yesu hajawahi kufundisha watu wamsikilize yeye, bali mpaka anaondoka duniani mafundisho ya Bikira Maria alikuwa anasema wamsikilize mwanaye Yesu. Narudia tena, nafikiri wengi hamuelewi kwa sababu mpo gizani na elimu yenu ni ndogo ya Mungu. Bikira Maria akiwa duniani hajawahi kuelekeza watu Wamwamini yeye, bali wamwamini mwanaye Yesu. Akasema chochote anachowaambia fanyeni. Hii ina maana gani? Ina maana hivi, akitokea Bikira Maria yoyote mwingine ambaye anakuja kuwafundisha watu fundisho lake yeye kwamba wamwamini yeye, huyo ni Bikira Maria wa shetani. Narudia, ni Bikira Maria kutoka kuzimu, sio yule ambaye tunamjua sisi. Bikira Maria ambaye anawaambia watu waache kumwamini Yesu, waamini Rozari, ni kutoka kuzimu. Bikira Maria ambaye anawaambia watu waache kumuomba Mungu kupitia Yesu, kama alivyosema ombeni lolote kwa jina langu. Sikiliza, maandiko mengi yanathibitisha bila kuomba kupitia kwa Yesu hakuna majibu kwa mwanadamu yanayotoka mbinguni kwa Mungu. Na huo ndio ukweli. Tena vitabu vyote vinathibitisha, mpaka ambavyo sio vya Wakristo, kwamba maombi yoyote yanayoombwa kupitia Yesu, kuna kitabu kimoja ambacho sio cha Kristo kinasema maombi yote yanayoomba kwa kupitia kwa Yesu huenda juu, na yanayoomba kupitia kingine chochote huenda chini. Ambacho hamjui ni kitu kimoja, watu wanafikiri kwamba shetani hana mazingaombo ya uponyaji. Shetani ana mazingaombo ya uponyaji kabisa, ila mwisho wa huo uponyaji huwa ni maangamizo. Mnafahamu kipindi cha Babu ya Loliondo? Nilishawaambia tangu mwaka jana kwamba imani potofu itaibuka kuanzia mwaka 2022. Na hii imeanza kuanzia 2020. Ndio majira ya dunia imani potofu kuanzia 2020, 2020. Kwa nini? Kwa sababu kama ametokewa na Mungu, kwa nini hawafundishi watu kumtaja Yesu zaidi? Badala yake anafundisha kumtaja Mariamu. Mtashuhudia ndani ya miaka 3 tu kuanzia sasa hivi, mtaelewa ninachowaambia. Niliwaambia kipindi cha Babu wa Loliondo kwamba Babu wa Loliondo ametumwa na shetani wala sio Mungu. Nilikwenda kuomba Mbeya na mkutano mmoja, kuna wachawi watatu walikimbia. Mmoja akajisalimisha wakati nikiwa naongoza ile kongamano, akasema yeye na Babu wa Loliondo wako timu moja wakati huo. Na akasema mti waliokuwa wananyweshwa watu ilikuwa ni katika miti mitatu ya kuzimu. Kumbuka na yeye alikuwa ni miongoni mwa timu ya wachawi. Nilikutana naye uso kwa uso, ni mkinga mmoja pale Mbeya mjini ambaye alipata ukombozi pale kwenye huduma nilipokwenda pale kwa ajili ya kufanya huduma pale Mbeya mjini. Hii dunia watu wengi watamezwa sana na joka. Joka litameza watu wengi sana. Kwa sababu yani wanadamu ni rahisi sana kutapeliwa na kutoka kwenye msingi. Yesu ameacha injili nne ziwe msingi. Mtu yeyote akikutoa ndani ya zile injili nne, ujue umeshapotea kama wengine tu. Hakuna imani yoyote ya kumwamini Mariamu ukaingia mbinguni. Haipo. Narudia, haipo imani ya kumwamini Mariamu ukaingia mbinguni. Mariamu sio njia. Maandiko yanasema wazi katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu hatamuona Mungu wa kweli aliumba mbingu na nchi bila kukutana na Yesu. Sisi mnanielewa? Kwa hiyo uliuliza swali kwamba unataka ujue huyu mtoto ametumwa na Mungu au ametumwa na shetani. Nataka umfuatilieni huyu mtoto kama anafundisha watu kumwamini Yesu. Kwanza mwenyewe yuko kwenye imani ambayo inaamini sanamu. Na mara nyingi sana mkimuona mnamuona ameshika sanamu. Ndiyo imani yao na ana haki kuamini hicho. Lakini kwenye imani ya Yesu hakuna ibada ya sanamu. Narudia tena, kwenye imani ya Yesu hakuna ibada ya sanamu ya kumwabudu Maria wala kuabudu picha la Yesu. Imani yoyote ya kuabudu sanamu ni ya shetani kama imani zingine za kishetani kwa mujibu wa Biblia. Na ninaweza kutoa ushahidi huo hata mahakamani. Simetaka mjue, simetaka mwelewe. Imani yoyote ya kuabudu sanamu ni imani ya shetani kama imani yoyote ya kiganga, ya kichawi, haina tofauti, ni zote ni matawi tu ya imani za kishetani, ni matawi yake. Injili nne ndio maelekezo. Ni kama vile wewe unafikiri, kwa mfano Tanzania imepewa katiba, watu wakae ndani ya katiba, waifuate katiba. Akitokea mtu akienda nje ya katiba utasema ni Mtanzania? Narudia tena, Tanzania imejengwa chini ya katiba yake. Mtu akienda kinyume na katiba ya nchi, huyo ni Mtanzania? Si atahesabika ni mwasi, si ndio? Biblia nayo vivyo hivyo hivyo, Injili ndio imethibitisha Ukristo. Mtu akienda nje ya Injili Sio Mkristo, ni mpotofu kama wapotofu wengine. Kwa hiyo hii shuhuda za uongo wa shetani ya kwamba amepona sio tatizo. Mbona kwa waganga pia kuna watu wanashuhudia kupona? Ishu ni kwamba sawa, umepona kwa nani? Nguvu gani imekuponya? Unaponya na nguvu ya shetani, ujue utalipa tu. Mtalipa makafara sio muda mrefu. Babu wa Loliondo alikula kula hela zake za vikombe, lakini nilisema mapema kabisa, nikasema lazima ndani ya miaka 3 atoe kafara. Mtaona kafara lake. Alifiwa na mwanae wa kwanza, tena wa kiume. Fuatilieni habari za babu wa Loliondo. Sijui mnanielewa ninachosema. Kwa huyu mtoto yuko katika imani potofu kwa mujibu wa Injili, lakini kwa imani yake yeye yuko imani sawasawa kwa mujibu wa sheria ya nchi, si ya kwake. Kwa hiyo anayeamini ile, kama anafikiri ndio anamwamini Yesu, ujue umepotoka. Kama unataka imani ya Mungu wa kweli kupitia Yesu, ile ni imani ya upotofu. Nadhani nimeshajibu vizuri. Simple tu, kwa sababu ametumwa na Mariamu, hajatumwa na Yesu. Watu wote waliotumwa na mitume wote waliotumwa na Yesu, mpaka Paulo alitumwa na Yesu. Mtu akitokewa na Mariamu, ujue Mariamu huyo sio wa Mungu, ni yule bibi wa kuzimu. Andika kama una simu yako ya smartphone, andika bibi wa usiku, utaona katika Biblia habari za shetani yule malkia wa kuzimu ambaye ana majina mengi sana, ana majina mengi sana. Queen of the Darkness, malkia wa kuzimu, bibi wa usiku, si anaitwa nani? Saa zingine anaitwa Yezebeli, ana majina mengi sana. Anaweza kajiita Mariamu, jina lolote anaweza kalitumia. Kwani hata Antichrist, mpinga Kristo akija, unafikiri atatumia jina gani? Sasa tutasema yeye ni Masihi pia. Maandiko yanasema tutamjua kwa sababu atakachofundisha itakuwa ni kinyume na Yesu. Simple. Yaani ukitaka ujue upotofu ukoje, soma Injili nne. Nje ya Injili nne ni upotofu. Haya, tuje kwa nabii anayejiita Nabii Eliasa. Nabii Eliasa amepata mwanga wa nuru ambaye ametokea kwenye Uislamu. Amepata mwanga wa nuru ya Yesu ya kweli kabisa. Bahati mbaya hana mlezi, na hicho ndio kitakachomuua kiroho. Maanake sasa hivi ameshaanza kuambia watu wamwamini yeye. Mtu yoyote anayesema wamwamini yeye badala ya kumwamini Yesu, huyo mtu naye ni agent wa kuzimu ambaye ametumwa kwa nuru, alafu baadaye anageuza ile nuru kuwa giza. Narudia, Nabii Eliasa naye kwa kuendelea kusema yeye, kwanza upotofu wa kwanza alionao, mambo mengine mengi sana anafundisha mambo mengine ya kweli kabisa, lakini upotofu unaanza kumshika kwa sababu hana malezi ya kiroho. Ametoka kwenye Uislamu, haujui Kristo vizuri, anaanza kuhubiri habari za Yesu huku Kristo haujui. Anasema yeye ni mtangulizi katika ile mizabibu miwili iliyonenwa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba watasimama katika njia ya Misri ya sasa. Nataka mwelewe kabisa nyinyi watu wapotofu wakubwa nyinyi ambao mnawafanya kwa sababu Watanzania na watu wengine duniani hawana ufahamu mkubwa ya Ufunuo. Habari za mizabibu miwili inayonenwa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba watatokea na watakuja simama katika njia ya Misri ya sasa. Wale Misri ya sasa kama mnaijua ni taifa lile kubwa linaloongoza kwa uovu duniani, ndio linaitwa Misri ya sasa. Kwa hiyo Tanzania ndio taifa kubwa linaloongoza kwa uovu duniani, mpaka wewe Nabii Eliasa ukajiita kwamba wewe ndiye. Nataka nikwambie, usipoishika injili ya Yesu vizuri, na wewe utakufa kama walivyokufa manabii wengine wa uongo duniani. I repeat, Nabii Eliasa, kwa kuwa hujamjua Yesu vizuri, bado hujamuelewa, na yeye alikutokea ili upate kufundishwa. Kina Paulo walitokewa wakaelekezwa waende kwa watumishi wa Mungu wawaelekeze. Kwa vile wewe umetokewa alafu hutaki kufundishwa, I'm telling you, baada ya miaka michache hautakuwa na tofauti kama na kuonya mapema ili usije ukaingia kwenye mtego. Maana hivi sasa ushaingia kwenye mtego, unaanza kuleta uongo. Wewe sio miongoni mwa mizabibu miwili. Mizabibu miwili wamenenwa kwamba watakaa ndani ya miaka 3.5, kisha watakufa. Alafu wakifa watafufuka, na wako wawili. Naomba utuambie mwenzako yuko wapi? Watanena jumla ya miezi 42 chini ya jua, kisha watauawa, na baada ya kuuawa watakaa muda mfupi sana, muda mfupi tu watafufuka, roho ya uzima itawajia na dunia nzima itashangaa. Sasa tuambie mwenzako wewe, huyo mzabibu mwenzako mwingine yuko wapi?
Hata umtaje Yesu, kama unahubiri kinyume na maneno ya Yesu na unabii wa Yesu, we ni mpotofu kama wapotofu wengine. Ndio maana wanawaambieni kabisa, hata makanisa ya kiroho ambayo huhubiri tofauti na kilichoagizwa na Yesu, nao ni wapotofu. Mnafahamu nilikuja nikanena sana hapa juu ya kanisa moja ambalo lina haliamini manabii kwamba wapo. Mathayo 23:34, Yesu anasema nitatuma manabii. Katika kitabu cha Efeso, ndani ya Injili hizo, Efeso sura ya 4 mstari wa 11, maandiko yanasema kanisa limejengwa likiwa na huduma tano ikiwemo ya unabii. Alafu kanisa kubwa kabisa ati la kiroho linasema kwamba ati hawaamini unabii. Hili kanisa la upotofu. Kanisa lolote lisiloamini kwamba kuna Yesu alituma manabii na Yesu aliachilia roho za unabii katika zile huduma tano, na lenyewe ni la upotofu, ni la kiganga na halina tofauti na makanisa ya dini yale ambayo watu walitoka kule wakaja wakafikia maokoka. Kanisa la kweli linaamini huduma tano. Kanisa la kweli limejengwa katika msingi wa ukweli wa Mungu. Kanisa la kweli halipunguzi wala haliongezi kilichonenwa kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 22. Imeagizwa kwamba ole wake atakayepunguza maneno ya Mungu yaliyoagizwa katika Injili. Anasema yoyote atakayepunguza maneno yaliyonenwa katika Injili, katika kitabu hiki, katika Ufunuo 22 kusoma mstari kuanzia ule wa 18, anasema naye ataondolewa sehemu yake katika mji ule mtakatifu. Na yoyote atakayeongeza maneno ataongezewa adhabu katika mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki cha Injili. Kwa hiyo ujiite wewe mlokole, ujiite wewe ni Pentekoste, ujiite sijui Mwasembly, sijui uwe ni mimi jina dhehebu langu ni Alnayoth NGA, Nayoth Gospel Assembly, ujiite ni Mnayosi, ujiite ni MTG, ujiite ni Mwelimu, ujiite, nasema kwa neno la Bwana. Kama huamini kilichoandikwa katika Biblia yako mwenyewe, Injili ambayo inaamini huduma za unabii zipo katika kanisa, huduma za utume zipo katika kanisa, inafundisha huduma tatu badala ya tano. Hiyo ni kanisa la upotofu, kama makanisa mengine yanayoabudu sanamu na wenyewe wameamua kuleta upotofu kama wengine, wanapunguza karama za Roho ili Roho asiwafunue uovu wao ulivyo. Sikia, nimetumwa na Mungu kuzungumza ukweli kama ulivyoandikwa na ufunuo unaofanana na kweli. Nje ya kweli ni upotofu. Wewe unahubirije uongo alafu uende kwa Yesu wakati Yesu ni wa kweli? Yeye anasema ndimi kweli na uzima, na watu wakijua kweli watakuwa huru. Wewe unahubiri uongo. Kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii na zile huduma tatu zinazofuata. Wewe unakuja kuambia watu eti kwamba huduma za kinabii zote ni upotofu. Wewe ndio mpotofu namba moja. Pepo mchafu uliotumwa kuua karama za Mungu. Hata ungejitwa umeokoka, ni tapeli kama matapeli wengine, kama manabii wengine wa uongo, kama manabii wa uongo wengine walivyo. Na wewe uliookoka, mtumishi sijui na askofu, unahubiri kwamba hakuna huduma za kinabii wakati Yesu ameshasema zipo huduma za kinabii. Unapingana na Yesu, ni mpotofu, ni tapeli kama wengine unaowasema hao kwamba wamepotea. Wewe pia ni mpotofu vile vile. Mnaogopa nini kukiri ukweli ulioandikwa katika Biblia yenu wenyewe? Hakuna mtu, kanisa la kilokole lisiloamini zile huduma tano zilizoandikwa katika Efeso. So why unahubiri watu kwamba huduma za unabii ni za uongo? Au kwa vile haziko kwako? Yesu amezitoa alafu unasema uongo. Wewe ni tapeli kama wengine. That's why I'm saying kinyume na Injili. Ukisoma kitabu cha Yohana kimejikita na hukumu itakavyokuwa, maana Mungu amejidhihirisha sana katika kile kitabu. Akasema mimi si wahukumu. Yesu akasema mimi si wahukumu kwa chochote mnachoenda kinyume, bali neno nililonena katika Injili litawahukumu siku ya hukumu. Sasa ole wako wewe unaokwenda kinyume na maneno yaliyonenwa katika Injili, alafu unajifanya eti kwamba umeokoka, unajifanya kwamba umetumwa na Mungu. Hakuna lolote. You are liar. Mnatumiwa na roho za shetani ambazo yeye ni baba wa uongo. Yaani wewe unahubiri uongo kabisa kwamba hakuna huduma za kinabii katika Biblia. Huko umeshika Biblia ambayo imenena kuna huduma tano ikiwemo ya unabii. Maandiko yanasema Yesu Kristo akapaa juu. Yesu huyo unaomwamini kwamba amekutuma eti uwe askofu, uwe mchungaji. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 4, maandiko yanasema wazi Yesu akapaa juu, akateka vipawa, akawatoa wengine manabii, wengine mitume kwenye kanisa, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine walimu, Ili kukamilisha mwili wa Kristo, yani ambalo ni kanisa. Sasa wewe kanisa lako lakamilishwa vipi? Lakamilishwa na ushetani? Wewe na kundi la wengine matapeli wengi na wapotofu wengi na manabii wengi wa uongo, wewe umo humo humo. Why you don't believe 5 minutes of the Lord? Kwa nini huamini? Kama si pepo la uongo limekuingia, unaanza kukusanya kutengeneza chama badala ya kanisa la Kristo. Nasema mtanyoka. Aliyenituma alinituma, alinitoa kwenye dini za kawaida ili niweze kusema kweli ilivyo, kama ilivyo kweli. Sitahubiri tofauti na kilichohubiriwa ndani ya Injili. Kwa hiyo mlioniuliza juu ya hawa wawili, Nabii Eliyasa ameingiliwa na upotofu, lakini nuru ilimtokea ya kweli. Aka katoto Kaloria kana kuitwa Eunice, nasema kweli mbele za Mungu, aliyemtokea sio Yesu. Na kwa sababu sio Yesu, katokewa na roho ya upotofu ili hana tofauti na wale watoto wa Fatima waliotokewa wakatumwa wawaambie watu wa sali rozari badala ya kumuomba Yesu. Ni roho ile ile ya upotofu inakuja kizazi after kizazi, ni ile ile, na shetani atanyoka mpaka nirudishe ripoti kwa aliyenituma. Shetani amenyoka. Mungu awabariki sana.